The man, the mystery, the legend, the gift.
Yes, Papa. Leo nataka nitabirie watu watatu, wanne, watano, mama come here. Come here. Sogea. Sogea. Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Wait. Hey, come on somebody.
Prophesy, Major.
Umewahi kuja?
Prophesy.
Umewahi kuja hapa kanisani? Eh? Hii ni mara yake ngapi unakuja? Mara yake kwanza. Mimi unanifahamu? Tumewahi kuongea? Message, Facebook, Twitter hakuna, hujawahi kuongea. Eh? Kuna kosa moja ambalo umelifanya. Nikwambie kosa gani?
Prophesy.
Can I prophesy? Wewe kuna mtu unamtuhumu kwamba ni mchawi. Eh? Kuna mtu unamtuhumu kwamba ni mchawi. Uongo kweli? Eh?
Prophesy.
Wait. Au nikwambie kwa nini unamtuhumu huyo mtu kwa mchawi? Nikwambie sababu. Eh? Mungu amenipeleka hospitali. Nimeingia kwenye hospitali. Nimefika kwenye ile hospitali nakuta mdada. Na huyu mdada kwenye hospitali ana mimba. Madaktari wakapasua tumbo. Professor, can I prophesy?
Prophesy.
Navigate papa, navigate papa. Professor. Can I prophesy?
Prophesy, Major.
Ah, mwanao yuko wapi?
Amejifungua kwa operation.
Mwanao yuko wapi?
Amejifungua kwa operation.
Okay, anasema mwanae amejifungua kwa operation. Can I prophesy? Nimeenda hospitali. Nimeingia kwenye chumba cha hospitali. Namkuta mdada mjamzito. Madaktari wanapasua tumbo, wanamtoa mtoto. Yule mtoto anatoka. Yule mtoto akishatoka anapelekwa nyumbani. Lakini nyumbani kunatokea matatizo. Can I prophesy?
Prophesy.
Leo unapewa unachostahili leo. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea unachostahili. Pokea unachostahili. In the name of Jesus.
I receive, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa. Power. Power, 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 power. Power.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Wait. Okay. Aliyejifungua ni binti yako. Eh? Ngoja nikuchambulie vizuri. Come on, come on somebody, come on somebody. Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Binti yako ameolewa. Eh? Ana mume wake. Eh? Na ninyi mnaona wachawi wenu ni wakwe zenu. Wakwe wenzenu, eh? Nini mama sema nataka nikusaidie. Ndio sio?
Prophesy, prophesy, Major, prophesy.
Prophesy, Major.
Power.
Prophesy, Papa.
Prophesy.
Major one, major one. Power. Can I prophesy?
Prophesy, Major one.
Sasa leo mimi namaliza tatizo la mtoto wako na usiwaambie wakwe zako wachawi. Kisha. Can I prophesy?
Prophesy.
Say matter.
Major, major one.
I was born a prophet. Hey!
Power, power.
Prophesy, Papa. Prophesy. Prophesy, Papa. Prophesy. Prophesy, Papa. Prophesy. Prophesy, Major. Prophesy. Prophesy, Papa. Prophesy. Prophesy, Major. Rabasakata. Prophesy, Papa. Prophesy. Hey. Prophesy, Major. Prophesy. Hey. Prophesy, Papa. Prophesy. Hey. Prophesy, Major. Prophesy. Prophesy, Papa. Prophesy.
Prophesy. Prophesy.
Wait.
Power.
Ah, mume wako ameenda wapi? Mume wako. Kuna kitu nataka nimsaidie mume wako. Eh? Ndio sio?
Ni sawa.
Prophesy.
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 Kuna vitu lazima niwanong'oneze, sio kila kitu nitasema.
Can I prophesy?
Prophet.
Prophesy. Mtoto wako alikuwa na mimba, wakampasua, mtoto akatoka. Alafu kuna mahali mnaona kuna uchawi. Mimi leo ndo ninayekwambia kwamba ni kweli kuna uchawi au hamna uchawi.
Yes, yes.
Mimi. Mama, mlete mtoto aliyezaliwa pamoja na binti yako. Yaani, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanao hajafungwa tu, amefungwa kizazi. Lete mtoto wako huyo huyo ambaye ana kichanga na mtoto na kichanga chake, nimuombe. Tatizo lililopo katikati yenu mimi nalijua, lakini ninyi familia mnaona kwamba wakwe zenu, wakwe wenzenu, mkwe mwenzako, mwanamke mwenzio, unaona kidogo. Sasa mama, na wewe uliozeshaje mtoto kwa mwanamume kwenye familia ambao unajua wanatumia nguvu za yeye? Au kujua? Au kujua? Sasa umejuaje kwamba ile familia wachawi? Mtoto anapopata shida. Sasa mimi naomba umlete mtoto tena atembee. Mtoto anatembea. Mwanao anatembea. Kichanga bado hakina mwezi. Mlete binti yako Jumapili. Nitatoa ile kochi pale, nitaliweka hapa chini akae. Si bado na mshono mbichi. Nitaweka kochi langu hapa akae vizuri kwa raha zake. Ninamaliza ibada yangu hapa mapema, ninamuombea binti yako. Mimi sitaki nikwambie kwamba familia ile wachawi ama sio wachawi. Mimi ndio mwenye kukuambia kama wale ni wachawi ama sio wachawi. Amen. Lakini kuanzia hivi ninavyoongea na wewe, acha kuwatuhumu wakwe wenzako kwamba ni wachawi. Acha, nyamaza kimya. Kuna kitu Mungu anafanya katikati yako. Mimi nitamwambia binti yako nini kimetokea kwenye maisha yake. Yeye binti yako anajua nani mchawi wake. Binti yako anajua. Na mimi mwenye kumsaidia ni binti yako. Sema amina. Inua mikono kila mmoja.